Halo, Bwana asifiwe. Paka neema, paka neema. Wewe unasema umeokoka, unaujua ukoo wako wewe? Ndio maana unahangaika sana, nihame Kahama, niende wapi? Narudia tena ili kwa matumizi ya kuelewa. Sema amen. Mme na mke ni koo mbili tofauti, ni makampuni mawili tofauti, kampuni la kokoto na kampuni la sukari. Na sasa iko hivi, baba yako ana mzazi anaitwa, unamuita babu na unamuita bibi, si ndivyo jamani? Hizi ni koo mbili, babu ni ukoo mwingine, bibi ni ukoo mwingine, na hata mama yako ana watu hao. Sasa katikati ya baba na mama yako kazaliwa wewe, na ulipozaliwa kuna kone zinakushambulia, unaita bibi na babu kila upande. Ole wako kama babu na bibi yako, upande wa babu ana pancha, bibi na babu upande wa mama na pancha. Ole wako! Acha kulaumu watu. Hey, kanisa hili hawapendi watu. Kuna ukoo mwingine hawapendeki, yaani hawajui kupenda. Nifahamu sana hiyo. Hata mambo ya hela haya, mambo ya hela, kuna ukoo hawanaga hela. Bilionea mmoja ana bata moja, na lenyewe limegongwa na bajaji jana. Hakuna hela, ukoo mzima hawana hela. Kuchomoka kwenye ukoo huo mpaka uwe na duka, uwe na kuku wa mayai. Hey, huu ole wako. Utakuwa unashughulikia tumbo tu, utalala njaa. Na unapata kanyama, kamkate blueberry, lakini kujenga nyumba mpaka ushughulikie hayo maagano kwa kumwamini Yesu, kwa kumaanisha. Unasikia wana Mungu eh? Kuna ukoo ni watu wajinga, wote ni wajinga. Hakuna aliyesoma hata moja. Wote. Hakuna aliyesoma. Msomi mkubwa darasa la pili, huyo ndo profesa huko, mwanasheria. Mimi nakwambia, mimi ni mchungaji wa miaka, sio mtoto mtoto hapa. Sema amen. Unaona sasa, unaona kama natoka kwenye familia ya namna hiyo, kuchomoka mpaka uwe na mtoto wa kuzaa wewe ni mwalimu, ni nesi, ni leo. Na wewe mzazi ukiona mtoto ana feri feri, mjiulize na mume wako, mwenzangu, darasani ulikuwa unafanyaje wewe? Kabla mjampiga mtoto, mjiulize nini mliomzaa. Mlishirikiana wewe na mume wako mkazaa mtoto. Mjiulize kwanza, mlikuwa mnashika namba ngapi darasani? Yesu Mnazareti. Mnapiga piga tu mtoto, mnamuumiza mtoto bure tu. Wewe hujui kuandika jina. Wewe unajua kuandika jina kwa darasa la ngapi? Sema amen. Kwa hiyo Yesu alizaliwa ili alete ufalme huo. Sema amina. Lakini unaona kipengele kingine cha ngapi? Cha tano eh? Yesu alipozaliwa nyota ilionekana. Nyota yake ilionekana. Mwambie jirani yako, nyota yako inaonekana wewe? Au ilishazimika? Nyota ilionekana. Mathayo 2:1. Nyota ilionekana wakati Yesu Kristo alipozaliwa. Inasemaje mama?
Biblia inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu
Soma mama yangu. Alipozaliwa katika Bethlehem ya Kiyahudi,
Zamani za mfalme Herode,
Zamani za mfalme Herode,
tazama mamajusi wa mashariki
mamajusi, wasomi, wataalamu wa nyota, wanajimu, na wengine wanasema wataalamu wa Biblia hawa walikuwa wanashughulika na mambo ya kipagani.
walifika Yerusalemu
Sasa pote na mbali, sio walikuwa na unajimu wao wa kipagani, mimi simo, lakini tuchukue tu kwamba hawa wakaiona nyota bali kutoka mashariki,
wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
wakisema, na hili ilikuwa tusi kwa Herode, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Maana tuliiona nyota yake mashariki,
Tuliona nyota yake mashariki,
nasi tumekuja kumsujudia.
na sisi tumekuja kumshujudia.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika,
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu, sikiliza kwambie, kuna watu wataona hapa Kahama nyota yako inachanua. Ulikuwa una duka moja, sasa duka la pili, kifatacho watafadhaika. Halo? Hata ile tu nyota kwenye ndoa inang'ara, mnatembea na mume wako na mke wako kwa amani barabarani, kuna watu pembeni wanafadhaika juu yenu. Wanasema mnajiona, mnatangazeti, mnapendana. Unajua mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anapenda kuona mwenzake anapita kwenye shida. Mwanadamu. Kuna watu mpaka wanajionea wivu wao wenyewe. Yaani yeye mwenyewe anajionea wivu. Herode akafadhaika. Mama yangu.
na Yerusalemu pia pamoja naye.
Ndio.
Mstari wa 4.
Ndio.
Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi?
Haleluya. Bwana asifiwe. Nyota ikaonekana. Kesi zingine unazipata wewe kwa sababu tu ya ile neema Mungu amekupa. Wataalamu wanasema nyota. Hujawahi kuona? Ngoja nikuchekeshe. Kuna dada moja aliwahi kuajiriwa hoteli moja, na bahati mbaya baba wa familia hiyo akafariki. Ilikuwa ni hoteli kubwa, akafariki. Sasa mama wa familia hiyo akaanza kuongoza hoteli. Watoto wake wakaungana wamfukuze dada, wamfukuze kazi. Toka amemfukuza kazi, hoteli haina wateja tena. Kumbe vyumba vilikuwa vinajaa kwa sababu ya mtu mmoja ana neema ya hela. Kuna watu wana neema ya hela. Yaani ukubali usikubali, kuna watu wana neema ya hela. Wewe hujawahi kuona kuna mtu ukimpa milioni 1 afanyie biashara, ukimkagua baada ya siku 7 amemaliza zote kwa kula mandazi. Ukamwambia hela zimeenda wapi? Hata hajui zimeenda wapi. Maana yake akili yake haina akili. Yaani hana neema. Lakini kuna, ndio maana unaona watu wanakopa mabenki, wanakopa pesa NMB, mwisho wa siku nyumba inauzwa. Tunauza nyumba kwa njia ya mnada. Mdaiwa sugu alikopa milioni 20 na hajalewa. Hela zimeisha. Maana yake shida nini? Hapo katikati kuna vurugu ya nyota, vurugu ya neema haipo. Na ndio maana hata kwenye ndoa lazima muwe na akili mume na mke. Yawezekana nini mnaishi hapo na watoto wanasoma, nini mnakwenda kwa sababu ya baba wa mji au mama wa mji au watu wawili. Ngoja muachane, utaijua nguruwe kwa Kinyarwanda wanahitaji. Kuna baba mmoja pale Mwanza amemfukuza mke wake kwa matusi, miradi yote imekufa, yote yote imekufa, yote. Kumbe aliishi, aliopaleti mradi kwa neema ya mke wake. Yaani mama kuwepo, anachungulia dukani, wateja wanapangana. Neema.
Halo? Halo? Ndio maana sisi wachungaji automatically wote tuna neema. Wewe unaishi hivyo ulivyo hivyo kwa sababu ya neema ya mchungaji wako. Leta dharau tu. Mwambie jirani yako, mshike mkono, mwambie acha madharau kwa mchungaji. Tikisa mkono wake. Mwambie acha madharau kwa mchungaji. Unaishi kwa neema mchungaji. Mchungaji anaamka usiku analiombea kanisa. Unakopeshwa, unafanya biashara kwa neema ya mchungaji wako. Acha dharau. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima tuazimishe, nilisema jana, kuzaliwa kwa Yesu hauna maana kwamba eti Krismasi ni kuchinja ng'ombe, Krismasi ni kuvaa mavazi. Hiyo ni sehemu tu. Lazima tupate maana halisi ya Yesu kuzaliwa, na lazima azaliwe ndani yangu, azaliwe ndani yako. Sema amen. Wangapi wanaamini wiki hii Yesu atafanya mabadiliko ndani yao? Unaamini eh?